Tanzania is strategically located. Tanzania is a gate to East Africa, Southern Africa, and to the world. And number two, we have an abundance of natural resources.
Hujambo, je, umewahi kuisikia Tanzania? Tanzania ya maajabu ya asili. Karibu Tanzania.
Tanzania ni nchi ya Afrika Mashariki iliyoingia katika uchumi wa kati na inafahamika zaidi duniani kote kwa vivutio mbalimbali ilivyobarikiwa navyo. Unapoiongelea Tanzania, huwezi kuacha kulitamka jiji la Dar es Salaam ambalo ni jiji kuu la kibiashara na la kihistoria nchini Tanzania linalokadiriwa kuwa na watu milioni 6. Jina Dar es Salaam linatokana na neno la Kiarabu Dar es Salaam, yani bandari salama, lililopewa na Sultan kutoka Zanzibar wakati wa uanzishwaji wake mwaka 1862 kutoka kilichokuwa kijiji cha Mzizima. Bandari hii ya Dar es Salaam kwa hivi sasa ni maarufu zaidi na kubwa kuliko zote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Dar es Salaam ina miundombinu ya kisasa kama vile mahoteli ya kisasa, reli, bandari, viwanja vya ndege, madaraja na barabara zinazotoa urahisi wa kufikia popote pale, hasa wakati wa shughuli za upigaji picha za filamu. Jiji hili linapendezeshwa pia na maeneo ya fukwe za Bahari ya Hindi inaloliunganisha jiji la Dar es Salaam na visiwa vya Zanzibar vilivyo maarufu zaidi kwa utalii kutokana na uzuri wa mandhari yake inayosimulia historia ya visiwa hivyo. Nje ya jiji la Dar es Salaam kuna majiji mengine, halmashauri kadhaa ya miji midogo midogo. Ukiachilia mbali upande wa miji, Tanzania imebarikiwa kwa kiasi kikubwa kuwa na sehemu nyingi za kihistoria na zenye mandhari mahususi kwa upigaji picha za filamu, ambapo zaidi ya theluthi moja ya ardhi ya Tanzania, yaani kilomita za mraba 42,000, zimetengwa kwa ajili ya mbuga za wanyama na uhifadhi wa maeneo ya kihistoria. Maeneo ya kihistoria kama vile Olduvai Gorge ni mahala panapoaminika kuishi mwanadamu wa kwanza ulimwenguni zaidi ya miaka milioni 2 iliyopita. Inaweza kutumika kama mandhari mahususi ya kuandaa filamu za kihistoria. Eneo jingine linaloweza kutumika kuandaa filamu ni eneo la mlima mrefu zaidi barani Afrika, Mlima Kilimanjaro, ambao kilele chake huwa na barafu kwa kipindi cha mwaka mzima. Mandhari hii inapatikana kaskazini mashariki mwa nchi hii katika mji wa Moshi nchini Tanzania. Mbuga ya Serengeti yenye historia ya nyumbu wanaohama kwa misafara mirefu ya takribani nyumbu 3,000 kila mwaka inaweza pia kutumika kama mandhari mahususi ya uandaaji filamu za wanyama. Hifadhi ya Bonde la Ngorongoro ambalo ni kubwa na maarufu zaidi ulimwenguni, linaloaminika kusababishwa na mlipuko wa volkano yenye sifa ya wanyama pori kuishi pamoja na binadamu na nyingine nyingi zinazokaliwa na wanyama wakubwa watano ambao ni tembo, simba, chui, nyati na faru. Makala kama The Amazing Race, Criminal Mind, Serengeti, Forces of Nature, Big Cat, The Mating Game, Extreme Treks, Pechino Express na nyingine nyingi zimeandaliwa kwa kutumia mandhari hizi hapa nchini Tanzania.
Maeneo ya fukwe za Bahari ya Hindi na Ziwa Tanganyika ambalo lina kina kirefu zaidi ya maziwa yote katika bara la Afrika na la pili ulimwenguni, linatoa mandhari nzuri zinazoweza kutumika kuandaa filamu za viumbe wa majini. Mazingira yanayostaajabisha zaidi kwa uandaji wa filamu nchini Tanzania ni yale ya mila na tamaduni tofauti tofauti kutoka zaidi ya makabila 120 yanayopatikana nchini Tanzania kama vile Wamasai na Wahadzabe ambao baadhi yao bado wanaishi maisha ya kimila ikiwemo kuishi kwa kutegemea kula matunda na kuwinda, hali inayotoa picha halisi ya mabadiliko ya mwanadamu kutoka maisha duni na ya asili kupanda hadi kufikia maisha ya kisasa na ya mjini.
Mambo yanayoweza kukuvutia wewe kama mwandaji wa filamu ni pamoja na ustaarabu wa aina yake unaoundwa na zaidi ya makabila 120 yanayounda jamii moja ya Watanzania ambao imekuwa ikidumisha umoja na mshikamano bila kujali tofauti za mila na desturi zao. Lugha aushi ya Kiswahili ambayo kwa sasa inatumiwa na zaidi ya watu milioni 200 duniani ni lugha rasmi na imekuwa ni lugha ambayo inawaunganisha Waswahili duniani, ikizungumzwa na mataifa zaidi ya 15 duniani.
Njoo uandae filamu yako katika mandhari mbalimbali za kihistoria kama vile Olduvai Gorge, mbuga za wanyama, nyika, yaani misitu mikubwa, pamoja na fukwe za kuvutia. Hakika kwa kila aliyepata bahati ya kuandaa filamu yake katika mandhari iliyoko nchini Tanzania, hakuwahi kujutia. Ukija mara ya kwanza, basi utatamani kuja tena na tena. Kuna maeneo mengi sana ya ajabu na kuvutia sana kwa ajili ya kuandaa filamu ambayo huwezi kupata kwengine duniani zaidi ya Tanzania.
Makala hii fupi ni kielelezo tosha cha kukukaribisha wewe mtayarishaji wa filamu kutoka nchi mbalimbali kufika Tanzania. Ujapo Tanzania utapunguza gharama nyingi za uandaji wa filamu, kwani utapata ushirikiano mkubwa kutoka serikalini, kwa kuwa sasa Tanzania inatambuliwa duniani katika tuzo maalum za Oscar. Wakati ni sasa kwa wewe mdau wa filamu kutumia mandhari bora kabisa duniani.
Kwa taarifa zaidi, wasiliana nasi kupitia Bodi ya Filamu Tanzania